Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Rahman Rahim, mtazamaji wetu popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha DODOSO ndani ya Al Mubajjal TV, na hapa siku hii ya leo tena tuko naye Naibul Mudir wa Maahadi Rashad barabara 17, Sheikh Musa Waziri au almaarufu Mushrif kama anavyotambulika kwa wepesi kabisa, na tunayo mengi mazuri ambayo tunakuletea katika dodoso letu.
Wa alaikum salam.
Na dodoso la leo bana, tunakwenda kuangazia mila. Tunajua katika makabila yetu kuna mila fulani ambazo tumezizoea, zingine za ua, watu wanasema hivyo, zingine sijui zinaogopesha ama sivyo. Sasa ngoja twende tukadodose kidogo na shekhe hapa tuweze kujua ni mila zipi ambazo zinaua na ni mila zipi zisizoua, lakini kati ya hizo sasa zilizo sahihi ni zipi ambazo zinaweza zikatufikisha pale ambapo Mwenyezi Mungu ametaka, lakini pia tumeruhusiwa kuziiga mila hizo. Tutamsikiliza Shekhe Waziri hapa na dodoso lake. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena, karibu tena ili tuweze kudodosa dodosa katika yale ambayo yanawatanza watu katika maisha yao, lakini hususan swala hili la mila, mila na desturi wenyewe wanasema, lakini kuna mila watu wanaitakidi kwamba mila hizo za makabila yetu haya usipozifanya zinakuwa, lakini kuna mila nyingine ambayo tumeambiwa tuzifate na tushikamane nazo hizi.
Naam.
Hebu tuambie hizi mila habari yake ikoje?
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin.
Amin.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu hii tukufu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuweza kukaa sehemu hii na kutoa kipindi hiki cha swala la mila.
Amin. Mashallah.
Ni kweli mila watu wengi wanatumia, kila kabila wanakuwa na mila zao, lakini mila ambayo iliyokuwa sahihi ni mila Nabii Ibrahim, ambayo ndio mila ambayo ameambiwa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afuate mila hiyo.
Alayhi salam. Sallallahu alaihi wasallam. Sadakta.
Na mila Nabii Ibrahimu ni mila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika maneno yake matukufu, asema inna Ibrahima kana qanitan kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikina.
Naam.
Hakika Ibrahimu alikuwa ni kiongozi mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, tena hanifan, ni mwenye kuepukana dini zote kwenda katika dini ya Uislamu, walam yaku minal mushrikina, wala hakuwa ni katika wenye kumshirikisha Mungu. Sivyo tu, Mungu amweleza Nabii Ibrahim asema shakiran li an'umihi jitabahu, ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mungu yeye amemchagua mwenyewe kuwa yeye ndio Khalilur Rahman. Kwa hiyo sasa hii Mungu aliposema kwamba hanifa kama vile zimegawanyika, kwa hiyo ile hanifa ya mwisho ni millatu Ibrahim hiyal baraatu minal kufri, ile asema ni kuepukana na ukafiri. Kwa hiyo imekuwa sasa Nabii Ibrahimu amekuwa kusini kiigizo chema kutokana na zile akhlaki zake na ule ubudia wake.
Chema kwetu.
Sasa tuangalie, je, mila yangu mimi na wewe inaendana na mila ya Nabii Ibrahimu?
Naam, hapa kwenye kiigizo chema, kabla ya kuingia huko mila zetu sasa, je, zinaenda kule?
Naam.
Kiigizo chema hichi kwa Muislamu ama kwa Mkristo ama kwa Myahudi ama kwa wanadamu wote, kwamba kiigizo chao ni Ibrahimu, ndio tunatakiwa tumtazame.
Nikiinukuu maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim, asema kimekuwa kwa nyinyi uswatun hasanatun, kiigizo kilichokuwa kizuri, fi Ibrahima, kwa Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye Nabii Ibrahimu.
Na tayib. Ma
Tuwazungumza wale waliokubali kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
la ilaha illa Allah, mashallah.
Idh qalu liqaumihim, wakati waliposema kuwaambia hao watu wake, Inna buraau minkum wa mimma taabuduna, mimi niko mbali na nyinyi na vile mnavyoviabudu, min duni llahi, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kafarna bikum, tumebisha kwenu nyinyi, wabada bainana wa bainakum, na umedhihiri kati yetu sisi na kati nyinyi, aladawatu, umedhihiri uadui.
Kwa sababu tu ya kuacha kumfata Ibrahim, kufata mila ya Ibrahim.
Kumfuata Ibrahim, Nabii Ibrahimu.
Kwa hiyo mtazamaji, ikiwa wewe umeacha kufata mila ya Ibrahim, Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, jiulize mara tatu tatu, wewe uko wapi na utakuwa wapi? Maana kuna kulia, kuna kushoto. Twende kwenye mila zetu sisi sasa.
Sasa tunaangalia mila zetu, manake hasa sisi, mimi ni Msambaa.
Ndio. Naam.
Wasambaa tuna tabia moja, kama alivyozungumza shekhe, wanasema kwamba mila yakoma miadi nikaikoma. Huu msemo wa Kisambaa tunasema ngana kasema ni batili. Kwanza hakuna mila inayoua, anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir.
Na tukisema kwamba mila yako miadi nikaikoma, huu msemo tunaingia katika jambo la shirki, kwa sababu anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Ma kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala.
Illa
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukisema kwamba mila inaua, mila haiui, ila sasa tutajuaje? Tuendeni na mila aliyoizungumza Mungu, ambao ni mila Nabii Ibrahimu, ambao kana hanifa, amekuwa ni mwenye kuepuka dini zote kwenda katika dini ya Uislamu, hakuwa ni mwenye kumshirikisha Mungu. Sasa angalia hiyo mila yako ikiwa inakwenda sambamba na mila Nabii Ibrahimu, hiyo ni mila ni makubuli.
Taib.
Lakini ikiwa haiendi sambamba na mila ya Nabii Ibrahimu na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mila hiyo ni batili na inakwenda katika kufuru, kwa sababu mila nyingi tunaziona zinakwenda katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, unaweza ukaenda katika mila, lakini sasa yule mila, mimi nitazungumza swala la Kisambaa, maana yake mimi ni Msambaa na nimeyaona na tutazidi kuyakemea, na inshallah Mungu ataleta taufiki yatakemeka.
Ndio. Allahumma amin. Allahumma amin.
Anaweza kwenda mahala asema, iwe wewe ndio ninakutegemea wewe, hakuna kitu kingine ndio nikutegemeacho wewe.
Mangube huyo.
Sasa wewe nakuomba shida zangu nitimizie, kwa sababu mila yetu yasema kadha kadha kadha. Pale umemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii hebu iongee katika lugha ile halisia.
Iwe mzimu maana takutegemea iwe, maana kia kinu weyo sata utikunda utishunguye mbwize tuzinyoke kia tiheita tifanikiwe.
Allahu akbar.
Haya ni maneno ambayo tunayatumia sasa. Maneno haya na tunashukuru alhamdulillah, sasa hivi yameshapungua, yamepungua na kwenda vizuri alhamdulillah.
Mashallah.
Mashekhe wameenea katika miji mingi, hasa Sambani imeenea.
Ndio.
Mambo haya yameondoka na yanaondoka kila kukicha nazi kuondoka, ila tunazungumza kwa kuyakemea kwa sababu sio mila iliyokuwa aliyoitungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Taib, Shekhe, kwa hiyo ile inna buraau minkum wa mimma taabudun ndio hapa sasa,
Ndio hapa sasa, mimma taabuduna, manake min dunillahi, kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
min dunillah.
Ukileta jambo ambalo kwamba ndani yake unamshirikisha Mungu, wewe sasa umeingia katika hiyo kufuru. Na ndio hiyo Nabii Ibrahimu aliyokoma akasema kwamba inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillahi.
Wa mimma taabudun. Asante, asante Shekhe, barakallahu fika, na tunashukuru kwa kweli umetufungulia, na bila shaka watafunguka wengi macho yao, lakini inawezekana mkafunguka macho halafu hamuoni. Allah ajalie tufunguke mioyo yetu ili tuweze kupata tafakuri la nguvu.
Amina.
Ikiwa wewe wataka kuwa mbali na mila ya Ibrahim, ng'ang'ania hiyo mila yako ambayo Mungu haijui, inakupelekea pabaya. Lakini ukitaka tu ukamatane na mila ya Ibrahim, halafu wote muungane pamoja na Waislamu wote waliomwamini Allah jalla tabaraka wa taala, fuata mila ya Ibrahim, kwa sababu ukichezea mila ya Ibrahim unaweza ukajikuta huko nje mno. Nakushukuru sana mtazamaji, endelea kufuatilia na kusubscribe, lakini pia kuweka komiti na mengi mazuri yanakuja. Wanasema yajayo yanafurahisha.
Yanafurahi.
Asante sana, tunatakia kila la kheri. Salamu alaikum wa afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Barakallahu shekh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.